Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi.
Iwe pamoja nawe.
Tanzania yetu, amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Mheshimiwa Mchungaji George Fupe, mwenyekiti wa idara ama mkurugenzi wa idara ya dini, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, waheshimiwa wakurugenzi mliohudhuria hapa wa idara mbalimbali na manaibu wakurugenzi wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Leo ni siku ya furaha tena kwetu wana JMAT nchini kote kwa kupokea taarifa hii ambayo inahusiana na siku ya Maridhiano Day. Siku ya Maridhiano Day ni siku muhimu sana kwa jumuiya yetu kwa sababu ndiyo siku ambayo taasisi hii ilipata usajili rasmi. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni chombo ambacho kinaongozwa na viongozi wa dini. Viongozi wa dini mbalimbali ndio ambao wanaongoza chombo hiki. Na ni chombo ambacho kimeundwa kwa ajili ya kuisaidia serikali na Watanzania wote kwa ujumla na jamii kwa ujumla juu ya swala zima la amani na mahusiano na utaifa kwa Watanzania. Kupitia chombo hiki Watanzania wanapata kuwa pamoja, Watanzania wanaishi kwa amani na utulivu. Sasa ndani ya chombo chetu ambacho sasa ni chombo chenye heshima kubwa ambacho kiliasisiwa na Daktari Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, Mwenyezi Mungu amhifadhi, na sasa kinalelewa na Daktari Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa pamoja ninachukua nafasi hii kama mwenyekiti wa jumuiya kuwaalika hasa viongozi wa dini zote na Watanzania wengine katika jambo kubwa la Maridhiano Day. Ni siku muhimu sana kwa jumuiya yetu. Ni siku ambayo tutaitumia kwa kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusiana ustawi wa nchi yetu na taifa letu kwa ujumla. Siku ya Maridhiano Day ni siku ambayo inawaleta Watanzania pamoja, kuhakikisha kwamba wanaishi kwa amani, wanaishi kwa utulivu. Haya ndiyo makusudio ya siku muhimu kama hii. Maridhiano Day mwaka huu yatafanyika katika mkoa wa Arusha tarehe 26 mwezi huu, mwezi wa pili 2025, katika ukumbi wa AICCC pale mjini Arusha. Namshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda, RC wetu wa mkoa wa Arusha, ameendelea kushirikiana nasi kwenye vikao kadha wa kadha pamoja na ofisi ya katibu mkuu ambaye yuko Arusha na viongozi wetu mbalimbali ambao wako Arusha na kamati mbalimbali ambazo ziko Arusha wakiendelea na maandalizi hayo. Mheshimiwa Paul Makonda amejipanga, JMAT imejipanga kuwapokea wana JMAT wote katika mkoa wa Arusha. Na kule kutakuwa na mambo kadha wa kadha. Kutakuwa na sala la uchangiaji wa damu, kutakuwa na sala la kufanya utalii wa ndani kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kwenda katika mbuga za Tarangire. Paul Makonda, mkuu wa mkoa, amearrange mambo yote hayo na viongozi wa dini watapata fursa ya kutembea Tarangire, lakini pia kutakuwa na michezo ya mpira wa miguu kati ya viongozi wa dini na viongozi wengine mbalimbali, lakini pia kutakuwa na sala la kutembelea wafungwa kule Arusha na kadhalika, kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Maridhiano Day ni siku muhimu sana ambayo inatupa fursa sisi kama Watanzania kujitathmini juu ya utaifa wetu, kwamba hatutaki udini, hatutaki ukabila, hatutaki chuki. Tunataka Watanzania waishi kwa amani kama walivyo watoto wa baba mmoja, wa mama mmoja, watoto wa Adam na Hawa. Tutaendelea kukhtalifiana, kutofautiana rai na mawazo na fikra, lakini tunaporudi katika insania, katika ubinadamu, sisi ni wamoja. Tunaporudi katika watania, utaifa, sisi ni wamoja. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha sana Watanzania wote kwamba Maridhiano Day tarehe 26 mwezi wa pili 2025 katika mkoa wa Arusha, ambapo tunamtarajia sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi wa Maridhiano Day mwaka huu. Hayo ni matarajio yetu na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuwezeshe yeye na wengine pia kuhudhuria katika Maridhiano Day mwaka huu. Kwa hiyo niwakaribishe sana wote, na huo ndio ujumbe wetu wa leo. Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania tutakuwa Arusha tarehe 26, na kuanzia sasa kuna shughuli mbalimbali za wiki ya Maridhiano Day zinaendelea nchi nzima katika mikoa na wilaya mbalimbali. Shughuli za uchangiaji damu zinaendelea na shughuli nyingine mbalimbali zinaendelea za kijamii. Na hayo ni maelekezo ya ofisi kuu kwamba ni lazima tufanye shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana wewe mwandishi wa habari ambaye umehudhuria leo hapa ili kuchukua habari hii muhimu sana inayohusiana na Maridhiano Day. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nakushukuru sana. Wakurugenzi mliopo hapa na washukuruni sana. Leo ni siku muhimu sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niseme kwamba Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.